Makosa, nafanya makosa,
Naima mwanangu, umeshafikia umri wa kutegemea, na kama unavyoelewa, mimi ndio baba, mimi ndio mama. Usipokuwa makini, wataweza kukuchezea na kukuacha, na huenda ukapata maradhi hata na mimba ya nje. Kwa hiyo nakuomba Naima mwanangu, ujichunge na ujitunze pia. Nisingependa kuniletea mtoto asiokuwa na baba. Sijui unanielewa? Na kama ingewezekana, ningependa nyuzi zako zikatwe na mume wako wa ndoa.
Sawa mama, nimekuelewa na ninakuahidi nitatunza usichana wangu na kukuheshimisha pia.
Dira mwanangu,
Mama.
mie Mwenyezi Mungu kaninyima kizazi, nimpata mtoto mmoja tu ambaye ni wewe, na maisha siku hizi mtoto wako ndo jamaa yako. Mie nilishakata tamaa kuhusu kupata mtoto tena, na natarajia wewe ndo kuniletea jamaa zangu. Sasa tangu umefika, naona hujawahi kuzungumzia swala la kuoa, naona uko bize na mambo mengine. Tatizo liko wapi Dira mwanangu?
Ni kweli sijawahi kuzungumzia kuhusiana na swala la kuoa mbele yako, ila mi sio kama sitaki kuoa mama, natamani sana kuwa na mke, ila nahofia nitakukwaza mama yangu.
Kunikwaza?
Ndiyo mama.
Unamaanisha nini? Au unanitukana Dira?
Hapana mama, sijamaanisha kukutukana, ila kama itakuwa nimekukosea naomba unisamehe.
makosa, kwani nakosea wapi? Makosa, nakosea wapi? Mi mtu wa
Hapa ndio nyumbani, nadhani umeshapajua, usikose kunitembelea.
Sawa mama mdogo, nimekuelewa.
Ndo ngapi?
Nitafanya hivyo.
Haya,
Umejitahidi kwa kweli mama mdogo. Maisha siku hizi ukiangalia, alafu mama mdogo uko peke yako, una nyumba ambayo iliyotimiana kwa kila kitu. Kwa kweli umejitahidi, hongera.
Sasa mama.
safi za muda huu.
Safi. Vipi dada?
Poa, shikamoo.
Poa. Poa mama, basi mimi niko hivi.
Ah, Sidati,
Ndio mama.
kulikuja mpima maji hapa leo, amepima bili ya maji 26,000. Kwa hivyo tayari nimeshalipa.
Kwa hiyo basi mimi nitakupa, maana nahisi kama hii ilikuwa zamu yangu.
Haya.
Kwa hiyo basi haina shida mama, imeisha.
Haya, asante. Alafu kingine, huyu hapa ni mwanangu Naima.
Ndio mama. Mwanao?
Eh.
Mwanao vipi huyo?
Huyu mwanangu mimi ananiita mamake mdogo. Kwa hivyo kuzalia mamake huyu mzazi ndio kuja mimi.
Kwa hiyo mama huyo alikuwa anaishi wapi?
Huyu hapa mtoka hapa yupo mdogo, alikuwa anaishi kwa baba yake.
Ndio.
Kwa hivyo ndio amekuja hivyo.
Oh. Vipi lakini baba jambo?
Baba?
Eh, baba.
Babake mfariki na ndio maana amekuja huku.
Oh, maskini ya Mungu. Pole.
Asante.
Pole sana.
Asante.
Kwa basi mama, mimi ngoja niwe hivi ile 26,000 nini baadaye baadaye mimi narekebisha.
Haya, asante mwanangu.
Haya, poa.
Haya. Yule ndio mpangaji wangu. Kwa hivyo nashukuru, naendelea naye vizuri, naongea naye wala sio mbaya.
Sawa.
Kwa nini unanifanyia hivyo? Maana ya kuja kutoa hela barua kwako ni maana ninahitaji ukaribu na wewe, na sio ukaribu tu, na malengo pia. Lakini cha ajabu mpaka sasa hivi sijui na sidhani wewe unakiwaza nini ndani ya kichwa chako kuhusu mimi. Kwa nini? Ya nini? Nakuomba tu, na hapa leo tumekutana, naomba tu unielekeze kila kitu ambacho kipo.
Rido, sio kama nakubania, ila Wewe vumilia tu, mi bado ni wa kwako.
Aha.
Alafu kuku wa kwako manati ya nini? Wewe subiria ndoa, ikishapita ndoa hayo mambo yote yatakuwa sawa. Mi bado nakupenda na ninakuhitaji. Wewe subiria tu ndoa ipite, mambo yote yatakuwa sawa baby. Bye.
Ah, nachukuliaje? Anachukulia mimi boya au? Ila poa, haina shida.
Sio kula na kwenda. Makosa, kwani nakosea wapi? Makosa,
Kwa hiyo Diram, umechukua uamuzi gani juu ya changamoto ambazo zimetokea hapa kati kuhusu masuala ya ndoa?
Bwana, hapo kuhusu uamuzi, mimi nimeamua kumwachia Mungu tu. Naamini yeye ndo atanipatia mke sahihi. Kwa sababu ukiangalia kama kujitahidi, nimejitahidi sana. Nilionyesha nia ya kufanya hivyo, lakini nafikiri muda ni bado. Muda sahihi bado. Utakapofika basi inshallah. Kwa hiyo sasa hivi nimeamua nimwachie Allah. Yeye ndo atajua anafanya nini juu ya hili.
Pole sana ndugu yangu. Unajua mtu anaweza kapangilia kitu, kipanga, lakini na mwingine pia akapanga kivingine tofauti ambao mpanga wewe. Kwa hiyo kikubwa ni kumwomba tu Mwenyezi Mungu na imani atapatikana mwanamke sahihi. Kwa hiyo kikubwa ni kuomba Mwenyezi Mungu.
Kinachoniumiza zaidi kila siku nabishana na mama, Diramu kuoa, ushakuwa hivi na vile. Kwa hiyo kitu ese kinaniumiza sana. Natamani mwambie ukweli situation zote ambazo zimetokea, lakini sioni kama kuna sababu. Wacha tu mimi nikae kimya.
Ah, wewe mama usimwambie, achana naye. Yule achana naye.
Mimi kuna kitu nataka nikwambia mama. Nimeona ukae hivi hivi kwa kweli naona sio vizuri. Kwa hiyo nimeamua bora nifanye biashara ndogo ndogo. Kwa hiyo sijui nitaanza leo, sijui kesho. Ila limradi tu niingizie 100 100. Kwa hiyo ikiwa kwa mfano kama napika sambusa, maandazi, ila bora tu nisikae hivi hivi.
Sawa mwanangu, ni wazo nzuri, sikufikiria kama utawaza hilo. Ni kweli, maana siku hizi utapumzika kidogo kunitia bugu za kusema oh mama, mara naomba sabuni, ndala zangu zimekatika. Kama umewaza hivyo mwanangu, ni kweli kabisa.
Kwa hiyo ulianza mama nifanye biashara gani kati ya sambusa au keki?
Hapo mimi nafikiri ungeuza sambusa, maana sambusa hazina gharama sana, lakini pia faida yake ni mzuri kabisa. Ila mwanangu, jitahidi.
Sawa, na mimi mwenyewe nimpenda hiyo hiyo. Basi sawa mama.
Shikamoo mama.
Marahaba, ujambo?
Mambo?
Poa mambo.
Safi. Amani kabisa mama.
Za nyumbani salama.
Safi, labda za masiku. Salama kabisa mama.
Karibu karibu kabisa.
Haya, asante. Asante kabisa mama.
Oa sister. Oa dadangu. Samahani kidogo. Samahani kidogo, naomba nisubiri. Mambo dadangu.
Poa kwema?
Ah, kama kawaida. Hivi wewe hapa ni mgeni?
Hapana, mimi hapa sio mgeni na wala sio mwenyeji.
Unamaanisha nini?
Mimi hapa ni nyumbani kabisa, ila sema nilikuwa siishi hapa. Ina maana watu wengi sana wa huko hawanifahamu.
Ah, ni kweli, maana ndo mara yangu ya kwanza nakuona mgeni. Hivi unaitwa nani hivi?
Naitwa Naima.
Oh, Naima. Mimi naitwa Mr. Kasongo.
Oh, nashukuru kufahamu.
Ah, basi poa, nashukuru kwa kufahamu.
Ah, poa.
Ah.
nafanya makosa, makosa, nafanya makosa.
Tangatanga na njia nipate wa kunipenda, moyoni atakayeniridhia, sio wakula na kwenda. Makosa, kwani nakosea wapi? Makosa, nakosea wapi? Mi mtu wa shamba, ninashika ngwamba ila sijavuna. Kila nikipanda wingu linatanda la mvua kuna. Nakosea wapi? Makosa, nakosea wapi?
Hivi.
Karibu.
Vipi?
Poa mama.
Poa kama.
Safi kwema.
Basi.
Karibu.
Mama namba nimekuta.
Eh, umemkuta sokoni na.
Okay, sawa, nipatie maji ya kunywa kidogo.
Makosa, nakosea wapi?
Hai hapa.
Mwanangu choyo leo sijamletea nini sijui.
Asante. Oh, mama yangu ukwe.
Choyo mimi.
Mwangu karibu bwana. Niletea vitu vyako.
Aya, asante mwanangu.
Vitu vyako hivi.
Nini sijui leo.
Nini tena? Viatu vile vile kila siku na kibegi cha hapa.
Ehe. Hebu kwanza nitulie kwanza niangalie.
Bado kutoka. Ndio kazi. Unajua tena?
Ehe. Naima mwanangu vitu hivi wanakopesha.
Oh, kumbe kakaangu uko na biashara.
Hello.
Sawa.
Mangu safari. Mimi na kuna baya yako ngasa hivi yako nini? Mkopo vile vile wiki mbili.
Hivi.
Vile vile.
Haya mwanangu Naima, angalia angalia viatu hivyo. Haya, asante mwanangu.
Karibu da.
Mimi leo sina maokoto na bichi huko naenda kuvaa kwanza.
Ah, mama mniangusha leo sasa. Au sio? Poa, hamna shida. Hebu dango nikuuzie viatu ndio hivyo hapo.
Asante. Kiatu bei gani?
Sio shilingi 10,000. Cha 10,000. Kuna chapa 10,000.
Wiki ngapi?
Wiki mbili.
Ngoja kwa nivijaribu.
Jaribu. Shaka. Yeye imekupendeza. Hiyo iko vizuri. Hiyo ipi?
Sawa, nabeba hivi hapa.
Nachukua hivyo. Wiki mbili dango bila shaka.
Ah, karibu.
Asante za saizi.
Sawa, salama.
Salama.
Aha. Karibu.
Asante.
Aha, niambie.
Naomba ngano kilo 1, mafuta lita 1 na vitunguu robo.
Aha. Aha. Ah, sawa, mpata. Ah, samahani dadangu.
Bila samani.
Hivi wewe hapa unatokea mtaa gani hapa?
Nifikia kwa Mama Naima.
Mama Naima hapo mtaa wa pili?
Ndiyo.
Kwa hiyo mama Naima uko naye vipi?
Mama Naima mimi ni mamangu mzazi.
Ah, kumbe. Ah, sawa, msalimie.
Aya, sawa nitaongea.
Nataka tu nifahamu.
Nafanya makosa, makosa, nafanya makosa.
Bi mkubwa, sasa hapa tumekuja. Mwanao amezingua. Maana yake mpaka sasa hivi siwezi kumuelewa ndani ya kichwa chake anakiwaza nini. Na ndio maana nimekuja na mwenzangu, sio kwamba nimekuja kwa heri, hapana. Yaani ujue wote nimekuja kwa shari. Na ndio maana nimepatana na rafiki yangu. Yaani lolote lile leo litatokea. Rafiki yangu ndo anajua kila kitu ambapo mimi naumizwa vipi. Elezea.
Hapo ukweli bi mkubwa, sisi tunataka posa yetu kama inawezekana, kwa sababu dogo amezingua.
Kwa hiyo tuleta hapa sisi ni kuchukua posa yetu tupite hivi. Hakuna kitu kingine. Sijui unanielewa hapo Binkubwa.
Wewe Lido, uko sahihi kweli wewe? Uko sawa? Au umechanganyikiwa? Hiyo hela barua uliniletea mimi? Eh? Mbona kama mnanichanganya akili hivi? Hawa mkujua mliko kaenda?
Changanya akili vipi kwanza, kuchanganya akili vipi Binkubwa? Sisi tulikuja ukasema si wewe hapa hapa ndio tulipofika mara ya kwanza, ukatuambia tunitafute kakake, wewe ndio unajua sisi tunapataje posa. Kama mwanzo uliweza kwamba nitafuteni kakake, hata huyo sasa hivi tutafutie wewe, atupe pesa yetu.
Sawa, mimi ni anti yao, Msachu na Rose, wote mimi ni anti yao. Lakini kikubwa hizo shughuli sizimalizi mimi. Mimi sawa, mmekuja kunipa taarifa hizo, lakini kikubwa tu nendeni kwa kaka yake. Kila kitu kaka yake ndo atamaliza. Sijui mmenielewa Ngwanda?
Hapo haina shida, mimi nimekuelewa Binkubwa.
Ah, ndo hivyo.
Haya.
Ah, kwa herini.
Mama, huu mguu ulikuwa kwako.
Kwa amani?
Kwa amani kabisa, amani. Kwani mama, Neema ameolewa?
Hapana, hajaolewa. Yupo tu. Mbona unamuulizia hivyo? Nataka kumuoa?
Ndio lengo langu mama.
Umuoe naye? Sawa, nimekuelewa. Kwa hilo tu basi nitaongea na Naima.
Nakutegemea mama.
Basi hata usio na wasiwasi kwa hilo.
Sawa mama, nifanyie kweli basi.
Haya. Sawa, nimeshakuelewa.
Basi baadaye.
Haya.
Salimie.
Haya.
Rose, safari hii nilikuwa nakuja kwako.
Kuna nini shangazi?
Alikuja mchumba wako nyumbani na kuniambia amegairi ndoa. Yaani hauna sifa kuolewa na yeye. Umefanya nini?
Shangazi, mimi sijamfanya kitu.
Haiwezekani mwanangu. Amewezaje kutoka nyumbani kwake mpaka nyumbani kwangu na kuja kuniambia kwamba amegairi kukuoa? Tena ghafla tu. Tatizo nini mwanangu?
Shangazi, sijamfanya kitu na mimi hajanielekeza kitu.
Mwanangu unanitia aibu, unanitia aibu mwanangu. Tulishapanga kila kitu na nilishaalika jirani zangu. Mambo gani hayo unayafanya?
Shangazi, kama kuna jambo ameliamua, ameliamua yeye tu na sio mimi. Na nina siku mbili sijakutana naye.
Haiwezekani. Akurupuke tu kwake na kuja kwangu kunipa taarifa hizi.
Sijamfanya kitu shangazi.
Sasa sikiliza, mimi nimwambia hivi, mambo yote atamalizana na kaka yako. Kwa hiyo ukiona ugeni uko kwako huko, mjue kwamba ugeni huo unakuja kwa shari na sio kwa heri. Sijui umenielewa?
Sawa shangazi.
Haya.
Nafanya makosa, makosa, nafanya makosa. Nilitangatanga na